Afisa wa ngazi ya juu wa Taliban amesema serikali ya Afghanistan imesaini makubaliano ya awali ya kununua mamilioni ya tani za mafuta na ngano kutoka Russia, limeripoti shirika la habari la Reuters. Waziri wa biashara na viwanda wa mpito wa Afghanistan, Haji Nuruddin Aziz, alisema kwamba serikali ya Moscow imeipatia serikali ya Taliban fursa ya kupunguziwa bei za mafuta ili Russia iweze kuuza mafuta yake, gesi na ngano. Iwapo itathibitishwa, yatakuwa ndio makubaliano ya kwanza baina ya Taliban kusainiwa na serikali hiyo tangu inyakue mamlaka Agosti mwaka jana. Serikali ya Taliban ambayo haitambuliwi na dunia imekuwa ikihangaika na matatizo ya kiuchumi baada ya kuondolewa katika mfumo wa kimataifa wa benki. Russia ni moja ya nchi chache ambazo zina ubalozi wake mjini Kabul.